Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Jambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kukuletea habari zote zinazojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Naam, karibu sana. Jana nilikuletea habari kuhusu Sarah TZ ambaye alikuwa ni mpenzi ama mke wa Harmonize, kwamba anatarajia kuja Bongo na ataupokea mwaka akiwa Tanzania na huenda akahudhuria listening party ya Harmonize. Sasa majibu yamejitokeza leo mapema kabisa kupitia Insta story yake. Amethibitisha kwamba tayari amesha land nchini Tanzania na ameweka videos ambazo zinamuonyesha tayari ameshafika Tanzania, na kizuri zaidi amefikia sehemu ambapo ndipo Harmonize na Brianna walikuwa wakila bata mpaka saizi ninapokuambia. Mwanadada Sarah yupo katika hoteli na fukwe za Zanzibar, maeneo ambako ndiko Harmonize pamoja na Brianna walikuwa wakila bata. Na kizuri zaidi ama kikubwa zaidi, ukipita katika highlights zilizoziweka Sarah, moja ni highlights ambayo inamuonyesha yeye akiwa na Shera na ndani akiwa ameambatana na Harmonize ambaye ametupia suti. Lakini bado kuna picha nyingi sana. Kuna picha pia nyingine ya Queen kwenye highlight inamuonyesha pia akiwa na Harmonize. Hakuna picha mwanaume mwingine yeyote katika highlights zake zote zaidi ya Harmonize, na picha ambazo yuko peke yake ni nyingi sana ambazo yuko na Harmonize. Sasa hii tafsiri ni moja kwa moja kwamba huenda bado imani yake kwa Harmonize iko pale pale. Sasa hii ni moja, mbili ni majibu ambayo amekuja nayo Sarah juu ya kuhudhuria party ya Harmonize itakuwaje. Je, atafika? Na kama amefikia katika hoteli na maeneo ambayo ndiko Harmonize huwa anapumzika akiwa Zanzibar, vipi safari hii? Nini kinaendelea kati yao? Ungana nami sambamba katika hii video fupi sana. Kama hujasubscribe basi bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu punde tunapowekwa hewani. Lakini pia mwishoni mwa kila video ya Hatua TV nimewekea nembo ya Hatua TV ambayo unaweza ukaigusa tu na kukuleta katika habari moja kwa moja na uweze kusubscribe. Twende sambamba. Sarah TZ kama anavyojulikana katika mtandao wa Instagram, mwenye followers zaidi ya milioni 1.6, akiwa amewafuata watu 852 pekee na akiwa na posti jumla 1109. Posti ya mwisho ikiwa ni ya jana akiwa Istanbul, Uturuki, akijiandaa na safari ya kurudi Bongo. Mapema hii leo ametua Bongo na of course alituonyesha tickets kabisa ambazo zinamuonyesha kutoka Turkey kurudi Tanzania ambako yeye anapaita nyumbani. Ukipita katika Insta story ya mwanadada Sarah, ya kwanza inamuonyesha akiwa ndani ya ndege, ya pili inamuonyesha akipata chakula, hizi bites ambazo zinapatikana ndani ya ndege, lakini pili akaipa my puppy just so famous, yani mbwa wake anamuita Simba, na akatuambia kabisa amesha land ndani ya Tanzania. Afu baadaye akasema finally home, akatuonyesha sehemu ambayo ni sehemu ya kurabata hii, lakini pia ni kiapartment ambacho kiko pembezoni kabisa mwa bahari, huku mbwa wake akiwa analandalanda. Akatuonyesha maeneo, aliingia muda usiku kidogo ambao ni jioni, na mapema akaonyesha tayari amesha fika nchini Tanzania. Lakini kikubwa zaidi ni picha ama video ambazo amezionyesha kukiwa tayari kumekucha. Viti na mandhari ambayo ndiyo Harmonize akiwa Zanzibar anapenda kufikia hapo, na akaandika good morning afu akaweka alama ya love, huku wengi wakitafsiri moja kwa moja kwamba Sarah kuna uwezekano penzi lake na Harmonize bado linaishi ndani ya moyo wake. Na ikumbukwe tu Sarah anatangaza ujio wake Tanzania ikiwa ni muda mfupi tu ambako Harmonize wamepishana na mama mtoto wake, na kitu kilichopelekea kubadilishiwa kabisa utambulisho wa mtoto katika mtandao wa Instagram. Na jambo hili halijamgusa Harmonize peke yake, bali wababa wengi ama wanaume wengi limewagusa kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu imefikia hatua ambayo inaonyesha dhahiri kabisa kwamba huenda huyu mwanadada ambaye ni mama yake na Zuu, basi alikuwa kimaslahi zaidi kwa upande wa Harmonize. Na leo ameweka post yake ambayo inamuonyesha huyo mtoto. Kuna mmoja aka comments kwamba wewe badilisha mpaka kwenye vyeti majina, bado sisi tunachojua huyu mtoto ni wa Harmonize. Yeye alichomjibu ni kitu ambacho kimeenda viral, kimezua mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa kauli ya Mama Zuu kumwambia shabiki huyo kwamba tafuta maji unywe maana utakauka koo. Ila kwa hii ni tafsiri moja kwa moja kwamba watasema wawezavyo, ila yeye kamwe hatobadili jina, jina limebadilishwa moja kwa moja. So utakuja kugundua mambo yamekuwa mengi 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 sana, na yeye Sarah huku bado anaendelea kufurahia uwepo wake nchini Tanzania, akimuonyesha mbwa wake ambaye yeye anamuita Lion, yani Simba, na amemuonyesha kila pia bata ufukweni huyo mbwa ambaye ana muonekano fulani hivi kama mdori, lakini ndo mbwa mwenyewe huyo. Lakini bado pia akawa mtagi ama alikuwa amepokelewa na mwanadada Michelot ambaye ndiye kampokea huko Zanzibar. So Sarah karejea Bongo na kuna uwezekano mkubwa sana kwamba tayari anaweza kawa amelifuata penzi lake. Vipi Brianna itakuwaje, ambaye tayari tumeshamwaminisha kwamba ndiye mtu ambaye tutakuwa naye kwa kipindi chote hiki? Je, Sarah ni mtu ambaye ame move on au bado moyo wake upo kwa Harmonize? Na kama ame move on, kwa nini hii highlight bado iko hapa ambayo ina picha ya Harmonize lakini ikiwa na picha yake yeye wakiwa ndani ya shela, huku akimtagi Michelot ambaye ndiye amempokea huku Zanzibar, lakini bado pia ameonyesha picha ambayo inamuonyesha wakiwa kwenye shela pamoja na suti, picha ya zamani, alafu bado akamtagi Harmonize TZ. Ni jambo ambalo wengi tunajiuliza kwa nini hiki kitu kipo kwenye highlight ya Sarah. Lakini haikuishia hapo, kuna picha nyingine ambayo inamuonyesha yupo na Harmonize Beach, alafu akaweka alama ya clown as a king or queen, alafu hii pia ndani ya hiyo highlight bado akamtag Harmonize TZ, lakini pia akaweka alama za kopa kopa. Bado ikawekwa nyingine ambayo ameandika Konde Mood. Umeona bado pia ni picha ambayo inamuonyesha yuko na Harmonize. Picha kibao zipo kwenye highlight ya huyu mwanadada na zote zinamuonyesha Harmonize. And speaking of that, Sarah ni miongoni mwa watu ambao kwenye orodha ya watu ambao anawafollow Sarah. Vipi kuhusu jina la Harmonize? Bado ukiangalia miongoni mwa watu ambao yeye naye kwenye upande wa following zake anamfollow Harmonize Daily News, ndio kitu anachokifollow pamoja na hawa ni baadhi ya watu ambao wanamfollow, lakini pia jina la Harmonize kwenye suggestion hiyo halipo. Na hii imekuja mara baada ya kipindi ambacho Harmonize aliamua kuunfollow watu wote kwenye ukurasa wake wa Instagram na kumbakiza mpenzi wake mpya. Lakini ukipita kwenye orodha ya watu ambao yeye amewafollow hapa, bado familia nzima ya Konde Music iko pale. Kwa mfano kuna DJ7 bado yuko pale, Hanscana bado yuko pale, Chopa TZ na bado yuko pale, Jembe ni Jembe bado yuko pale, ambao wote hawa na afu Konde Gang bado wameifollow, ambao wote hawa ni sehemu kabisa ya familia ya Konde Music. So hii kwa tafsiri moja ama nyingine ni kwamba mwanadada Sarah bado moyo wake upo kwa Harmonize, moyo wake bado upo Konde Gang. Na ukiscroll chini kabisa kwenye posti za Sarah zile za zamani, bado utakutana na picha ambazo Harmonize alipiga naye. So utakuja kugundua kwamba bado picha za Harmonize zipo, video za Harmonize zipo, ambazo yeye akiwa na Harmonize walikuwa na enjoy studio, na ishuka hizo hapo bado kule chini zipo. Hii ni dhahiri kwamba moja kwa moja Harmonize na Sarah bwana, Si watu wa kuachana hivi karibuni ama si watu wa kuachana moja kwa moja. Watu wanasema ataenda kote, lakini bado kwa Harmonize atarejea, bado pia Harmonize kwa Sarah atarejea. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine, usisahau kusubscribe pamoja na kutana na notification, maana Hatua TV with you everywhere.